Siku moja baada ya makachero wa tume ya kukabili ufisadi nchini EACC kuyavamia majengo ya bunge la kaunti ya Vihiga kukusanya taarifa kuhusu madai ya ufujaji wa fedha za umma bungeni humo, uongozi wa bunge la kaunti hiyo umejitokeza kukashifu uvamizi wa jana, huku wakishikilia kuwa hamna fedha zozote zilizofujwa katika taasisi hiyo na kwamba madai ya EACC hayana msingi. Spika wa bunge hilo anasema kuwa yupo tayari kutoa taarifa zozote kwa EACC, huku pia wakikanusha kukamatwa kwa maafisa wa bunge la kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Arnold Adidi anatuarifu mengi zaidi.
I, as the Speaker of this assembly, I state without fear that I know of no money that has been lost from this fund, and I am prepared to make this statement in any court of law.
Baada ya maafisa wa EACC kutekeleza ziara ya ghafla Alhamisi katika ofisi mbalimbali za bunge la kaunti ya Vihiga, leo hii spika wa bunge la kaunti hiyo Chris Omulele pamoja na viongozi wengine wamevunja kimya chao huku wakieleza kukerwa na ziara hiyo ya maafisa wa EACC. Spika Chris Omulele akikanusha madai kuwa zaidi ya shilingi milioni 300 zimefujwa katika bunge la kaunti hiyo kupitia mikopo ya nyumba na magari kwa wawakilishi wadi.
It is not possible for anybody to attempt or to be accused of embezzling 300 million shillings out of a kitty of 200 million, from which kitty 36 members of this county assembly have fully benefited to their rightfully assigned entitlement.
Kadhalika, spika huyo amekashifu kile anachodai kuwa ni utumiaji wa nguvu, akisema kuwa bunge hilo lilikuwa tayari kutoa taarifa zozote zilizohitajika na tume hiyo ambayo kwa sasa inaendeleza uchunguzi dhidi ya karani wa bunge hilo Ambaka Kilinga pamoja na afisa mkuu wa fedha Oscar Jagona ambao EACC inadai kuwa wamehusika katika kupotea kwa zaidi ya shilingi milioni 300 kwenye bunge la kaunti hiyo.
There is no need for any officer with authority to attempt or to allege that he requires to break into this assembly. All he needs to do is to come and knock and ask, and the door will be opened.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa hazina ya mikopo ya magari na nyumba kwa wawakilishi wadi Karega Mboku amezidi kupuuza madai ya EACC akisema kuwa bunge la kaunti ya Vihiga hupokea mgao wa shilingi milioni 600 tu kila mwaka, akishangazwa na jinsi shilingi milioni 300 zingeporwa kutoka kwenye bajeti hiyo anayotaja kuwa finyu mno.
Sasa mtu kuandika au kudai kwamba zaidi ya milioni 300 imetumika, imeibiwa, tutakuwa tumeiba hiyo pesa na wafanyakazi hapo watalipwa pesa ngapi? Nimeshangaa sana kwa sababu mimi Karega Mboku, majority leader, ndio mwenyekiti wa car and mortgage. Sijai peana zaidi ya 300,000 hizo hawa watu wanadai kwamba hizo pesa zimeibiwa.
Kwenye uvamizi wa hapo jana, maafisa wa EACC walitoa stakabadhi mbalimbali zenye taarifa muhimu kuhusu malipo yanayosemekana kuwa na utata. Uongozi wa bunge hili unasema kuwa ni sharti EACC ikamilishe uchunguzi ulioanzishwa kwa njia ya uwazi, la sivyo wataelekea mahakamani kuishtaki tume hiyo. Arnold Adidi, TV47, Vihiga.